Kuwalaghai Wayahudi wamkubali Muhammad.
Na enyi ambao mmepewa kitabu,
Enyi mmepewa kitabu.
ikiashiria kwa mwito huu kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni.
Qur'ani inavyowataja hivi, hebu rudia hayo maneno, twende taratibu.
Ikiashiria kwa mwito huu
Ikiashiria kwa mwito huu asili yao, yani Kristo na Wayahudi, asili yao
kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni.
ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni. Sasa Wakristo na Wayahudi dini yao imeteremka kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na wanapewa vitabu na wanaitwa watu wa vitabu. Ndivyo walivyoitwa, wanavyoitwa watu wa vitabu. Ni Qur'ani. Alafu akasoma hadithi huyu. Alisoma hadithi ya mafarakano katika Ukweli Mwaminifu juzuu ya 3 na ya 4. Nimejibu kwamba mafarakano yale yanaletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na huwezi kupinga. Hakuna kafiri yoyote wa Kiislamu anaweza kupinga hilo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaleta mafarakano kwa Wakristo, hayupo. Na Wakristo, ninarudia tena, ugomvi wetu tuachane nao kuanzia leo. Ugomvi wa kidhehebu ndani ya kanisa, ndani ya dhehebu, ugomvi wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushirikiane kumweka wazi ili Wakristo tuwe salama. Wakristo wa kwanza walimkataa, walipomkataa wakasema kwa sababu hiyo na wagombanisha. Nenda sasa, twende kwenye kitabu cha Al-Lulu wal Marjani ukurasa wa 257 hadithi namba 496.
Rudia
Al-Lulu wal Marjani ukurasa wa 257 hadithi namba 496. Huyu si ndio anayetufarakanisha, atakataa kwamba wala tufarakanishe sisi.
257 hadithi namba, ninasoma hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume SAW amesema, sisi Waislamu ndiyo tutakuwa watu wa mwisho kufika,
Namba 496. Ndiyo. Ndiyo. Sisi Waislamu sisi tutakuwa watu wa mwisho kufika.
lakini tutakaokuwa wa mwanzo kiyama,
Tutakao kuwa wa mwanzo siku ya kiyama, sawa?
kwani umma zingine zilipewa vitabu kabla yetu sisi,
Umma zingine zilipewa vitabu kabla yetu sisi. Umma hizo anazozitaja ni Wakristo na Wayahudi.
na sisi tumepewa kitabu baada yao.
Na sisi tumepewa kitabu baada yao. Sasa ukipewa kitabu cha Mungu ni uongo. Tuendelee.
Na hii siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo wametofautiana.
Na hii siku ya Ijumaa ni Ijumaa ndio siku ambayo wametofautiana.
Kwa hiyo kesho Jumamosi ni siku ya Wayahudi, na baada ya kesho Jumapili ni ya Manasara.
Kesho Jumamosi ni siku ya Wayahudi, baada ya kesho Jumapili ni ya Manasara, ni ya Wakristo. Sasa huyu atapingana na hiyo hadithi? Atapinganaje? Hadithi inazungumzia wazi kwamba sisi tumepewa kitabu nyuma, kabla yetu walishapewa vitabu kwa maana ya Wakristo na Wayahudi. Wayahudi siku yao Jumamosi, Wakristo siku yao Jumapili. Jumapili ni ya Mkristo. Sasa maneno haya yanazungumzwa ili Mkristo adanganywe, alaghaiwe, aone kwamba akiambiwa maneno kama haya yaliyosema ni kweli wa nani? Wa Mungu. Sasa ndugu yangu, kwa hiyo Muhammad hapa akasema uongo. Mimi natumia maneno haya kwa ajili tu Waislamu wanamwamini Muhammad. Sasa nataka kuwachokoza wa Kiislamu wanazungumza maneno yao, hawazungumzii vitabu, na watazamaji wao wanawasifu Kisedee msomi, Mbogo bwana msomi, huwezi kukutana na yule msomi kweli kweli. Anatoa andiko kidogo, alafu anapachika yaliyo ya kwake, anajikuta wanatofautiana na Qurani yake. 262 Qurani.
262 Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike, 262 inasema hivi: katika walioamini mitume ya zamani huko
Qurani. Ndio. Ndio. Katika walioamini mitume ya zamani huko, kuna walioamini mitume ya zamani huko, Mayahudi na Wakristo ina Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, sasa kama atakavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao.
sasa atavyosema Nabii Muhammad. Asante. Sasa anasema Wakristo na Wayahudi waliamini manabii zamani. Kafiri Kisedee anasema huo ni uongo. Korani inasema Wakristo waliamini manabii zamani, Wayahudi waliamini manabii zamani. Kisedee anasema au ni waongo. Kwa hiyo Korani inapingwa na muadhiri wa Kiislamu. Sasa anasema Wakristo wamwamini Muhammad aliyoteremshiwa. Mambo gani anataka tuwaamini? 568 Korani.
568 Quran Suratul Maida 568 inasema, 568 inasema hivi:
Ndio. 68. Ndio.
Sasa hapa tumwalimu.
Sema, enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu
Enyi watu wa kitabu, hamko juu ya kitu chochote katika dini yenu
mpaka msimamishe Taurati na Injili
mpaka msimamishe. Maana yake kubalini kuongozwa na Torati, mkubali kuongozwa na Injili, ndio mtakuwa sawa sawa katika dini yenu. Huyo Muhammad anawaambia Wakristo, anawaambia Wayahudi waifuate Torati, Wayahudi, Wakristo wafuate Torati, ni Injili.
na haya yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu,
Ndiyo nayo iliteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu.
nayo ni Qur'ani.
Nayo ni Qur'ani. Anasema tuikubali na Qur'ani. Endelea.
Na bila shaka yaliyoteremshwa kwako
Na bila shaka yaliyoteremshwa kwako, anaambiwa Muhammad, haya yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako
kutoka kwa Mola wako yatawazidishia wengi katika wao
watawazidishia wengi katika wao
uasi na kufuru.
uasi na kufuru.
Basi usihuzunike kwa watu wanaokufuru.
Hapa akina Mbogo wanakufuru kila siku. Wanaambiwa wale wanaokufuru usihuzunike nao. Yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad ni uasi na kufuru. Utawazidishia watu uasi na kufuru. Torati Wayahudi shikeni Torati, Wakristo shikeni Injili. Yaliyoteremshwa kwa Muhammad ni uasi na kufuru. Basi we Muhammad, wanapokufuru usihuzunike juu yao, juu ya kukufuru kwao. Hao hapa wanakufuru muda wote, tunalumbana, tunashindana kwa kufuru zao. Na Muhammad aliambiwa usihuzunike hao wanapokufuru, yaliyoteremshwa kwako yatawaongezea wao uasi na kufuru. Kwa hiyo hawa ni wakufuru tayari, Qur'ani na waongezea uasi na kufuru. Sasa Muhammad anasema tukubali maneno yake. Kwa maneno hayo tunakubali kwamba Qur'ani ni uasi na kufuru. Pale kuna kitabu kinaitwa Asili ya Jini, na si tunakubaliana na vitabu, tunakubali na vitabu, ukurasa wa 20.
Vyote.
Nisomee hapo ukurasa wa 20. Kisome kitabu kinaitwaje?
Kitabu kinaitwa Asili ya Majini, Vitimbi Vyao na Namna ya Kujilinda Dhidi Yao.
Asili ya Majini, Vitimbi Vyao na Namna ya Kujilinda Dhidi Yao, ukurasa wa 20 pale. Hebu tusomee maneno yaliyoandikwa hapo.
Ni
Mashehe wanatusaidia, maulama pia ufahamu wa Uislamu na vituko vyake.
bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani
hawakufanishia kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani
ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
akawa Muislamu. Pia tunaweza kuelewa kwamba baadhi ya watoto wa majini walisilimu tangu wakati wa uhai wa Mtume kwa kusikiliza kisomo cha Qur'an.
Na majini nao wakasilimu wakati wa mtume wa kusoma. Kwa nini tunapata shida na Waislamu? Kwa sababu ndani yao shetani ni Muislamu, majini ni Maislamu. Sasa wakati mwingine naweza nikasema niko na mbogo hapa, kumbe Muislamu wa kijini amekuja kwenye sura ya mbogo, mimi namuona mbogo. Ndio maana ukimsomea aya mbogo anakomaa na aya hiyo, hataki kuikubali. Ukimsomea aya kisedea anakoma, kumbe inawezekana huyu kisedee huyu sio mwanadamu, inawezekana jini huyu anakuja kutetea Uislamu. Asante, dakika zangu zimeisha, lakini walimu tuko wengi hapa, nataka na mwenzangu aonje kidogo zile dakika 15 zinazobaki kwa summary, ili na asiondoke hivi hivi bila kufanya chochote kwa ndugu zetu watazamaji wetu.
Amen. Amen. Amen.
Asanteni kwa kuniangalia.
Asante sana Mchungaji Chikawe. Nafikiri tumeshapata upande wa kwanza wa mada. Tunataka ufafanuzi, walimu wa Kiislamu, mashehe, tunataka ufafanuzi kwenye mada hii ya kwamba Ukristo ni dini ya uongo. Ukristo ni dini ya uongo. Tunaomba ufafanuzi kwa dakika 15. Tuone tumeelewa, hatujaelewa. Ili kama vipi mtutamkishe shahada hapa hapa. Karibuni sana walimu wangu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mmewasikia Mwalimu Chikawe. Kaanza siku nyingi sana, mwalimu wa muda mrefu, lakini mpaka leo bado uwezo wake ni mdogo. Mada Ukristo ni dini ya uongo, sio dini ya Mungu. Sasa huyu anakuja kumlaumu Kesede wakati Kesede amenukuu kwenye Biblia yao, hajatoa ya kwake kichwani, anakuja oh, mnasoma maandiko mnakata. Sasa wewe uliosoma iliyonyooka iliyosema Ukristo dini ya Mungu ilikuwa yaani, mpaka anakaa hajatoa andiko, ni malalamiko tu. Alafu anasema nyinyi mnasoma maandiko mnayakata, mnasoma maandiko mnayakata. Sasa kabla sijasoma haya ya Qur'an, mpaka ukalalamika tu, Naomba nisomee kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 13 hadi 22. Kuna maelezo ambayo huwa wanazungumza Wakristo kwamba Wakristo sisi tunakubali Biblia tu, lakini wakibana kwenye mada wanaingia vitabu vingine. Sasa kwanza nataka niwaambie, Biblia kuna vitabu 100. Nyakati wa Pili sura ya 13 hadi 22. Ndani ya Biblia kuna vitabu 100 vilivyotajwa ambavyo ndani ya Biblia hakuna. Kwa hiyo Biblia inaruhusu kusoma vitabu vingine. Nakupeni mfano hapo. Na naweza kawanukulia maandiko vitabu 100. Soma Nyakati wa Pili.
Na mambo ya Abia yaliyosalia na njia zake na maneno yake
Na mambo ya Abia yaliyosalia na njia zake na maneno yake
yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha Nabii Ido.
Ido. Sasa mnapotuambia kwamba ni Biblia tu, Biblia tu, tuleteeni hicho kitabu cha Nabii Ido tukisome hapa.
Na
Kwa hiyo Biblia inaruhusu kwenda kwenye vitabu, nasema vitabu 100 na ushahidi ninao hapa. Ushahidi ninao wa vitabu 100, naweza kataja maandiko. Kuna kitabu cha unabii wa Ahia, maelezo ya manabii Ido, alafu kuna kitabu cha tarehe za Shemaya, 100, 100, orodha yake 100. Na ninavyo vyote hapa. Sasa kuonyesha kwamba Wakristo wamekwama. Sasa mimi nataka kwanza tujue nini asili ya Ukristo. Tunataka asili ya Ukristo. Asili ya Ukristo ni nini? Mwanzo wa Ukristo, naomba nisomee ukurasa wa 11. Pastor Mkorofi. Bahati nzuri mwalimu hapa akasema si vitabu tunasoma vya mashehe. Ni kweli na sisi tunasoma vitabu vya maaskofu. Ukurasa wa 11. 11. Fungua wa 10.
kurasa
Sikilizeni hapo. Wewe unataka kuwadanganya watu mpaka unakaa hujatoa andiko Ukristo dini ya Mungu. Hujatoa.
mwanzo wa Ukristo.
Haya, jamaa tunaanza mwanzo. Mwanzo wa Ukristo, soma baba.
Inaaminika kuwa Wakristo ni wafuasi wa Kristo,
Inaaminika hivyo Wakristo ni wafuasi wa Kristo.
bimaana watu wa Kristo.
Bimaana watu wa Kristo.
Hiyo ni imani tu, wala haifai kitu.
Ni imani tu, wala haifai kitu. Endelea.
Kwa uhakika, bila wasiwasi, Wakristo kama neno moja haiko ndani ya Injili nne,
Kwa uhakika, bila wasiwasi, Wakristo kama neno moja ndani ya Injili nne, na ndio maana huyu anahangaika. Oh, nyinyi mnakatakata maandiko, mnakufuru. Yaani wale ambao wanakufuru ni wao, yeye anatugeuzia sisi. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya maaskofu wa kanisa wanasema neno Ukristo wenyewe hata hajui, ndani ya Injili nne hakuna. Endelea.
yaani Mathayo, Marko, Luka, Yohana, neno wa Kristo halipo.
Yaani Mathayo, Marko, Luka, Yohana, neno wa Kristo alipo. Sasa hivi tuonekane sisi waongo, si uje ujitoe. Hapo sasa hivi anasema anakuja Medadi. Sasa kama Medadi anakuja, mpeni hilo andiko aje alitoe ndani ya hizo Injili nne. Mbona tusingizia sisi wakati nyinyi dini yenu ya uongo? Yaani ni dini ya kwenye mfuko wa rambo. Kwenye vitabu hakuna. Dini gani sasa? Dini ipo kwenye mfuko wa rambo. Endelea baba.
Ukristo kama dini haikutajwa kabisa ndani ya Biblia nzima.
Ukristo kama dini haikutajwa kabisa ndani ya Biblia nzima, natia msumari hapo.
Mungu hakutaja Ukristo kama dini yake, wala Yesu hakunena kokote.
Mungu hakutaja Ukristo kama dini yake, wala Yesu. Yesu hakunena. Jamani, sikuna dakika zetu zinakuja. Kama ni kweli haya tunaosema ni uongo, si mje mtoe. Endelea. Mtakoma nyie. Endelea.
Yaani wala Yesu hakunena kokote Ukristo kuwa ni dini,
Yaani Yesu hakunena kokote kuwa Ukristo ni dini. Mtaungaunga maandiko kama mabehewa ya treni, lakini andiko hakuna.
au Ukristo ndio njia ambayo ni dini aliyoiacha.
Yaani ndio njia, ni dini, hakuna.
Yesu hakusema hivyo.
Endelea. Hakusema hivyo Yesu.
Yafaa basi tujiulize, Ukristo umetoka wapi?
Yafaa basi tujiulize Ukristo umetoka wapi? Ndio sikilizeni Wakristo mjue, sio mnafatafata. Yaani umeona gari la taka inapita wewe unafuatilia tu mpaka watoto wanapotea mtaani. Unaona? Sasa sio unafatafata, fuata kwa maandiko. Endelea baba.
Mtume
Mtume
Paulo ndio mwanzilishi wa vuguvugu la Ukristo.
Paulo, mtume wenu. Jamani, Ukristo ni vuguvugu kama alivyosema maangamizi na machafuko kule. Paulo ndio aliyeanzisha vuguvugu. Endelea.
Ushahidi kamili. Vuguvugu Antiokia akiwa na Barnaba ndo kaanzisha Ukristo.
Vuguvugu hilo. Akiwa na Barnaba. Sasa kama haya maneno mseme hicho kitabu kimesema uongo, Biblia anayo mpilimato pale 11:26 Matendo ya Mitume, waje wanukuu kama kweli haya maneno hayapo humo. Wanacho hicho kitabu. Kama wanakataa maneno sio, waje wanukuu hicho kitabu hapo. Wanacho tena kakishika hapo. Bena, endelea.
Kwa mara ya kwanza ndo inaonekana neno wa Kristo
Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza inaonekana neno wa Kristo.
baada ya Paulo kuwafundisha wanafunzi wake, hapana wa Yesu.
Baada ya Paulo kuwafundisha wanafunzi wake, sio Yesu. Mbona waongo nyie?
Hivyo Wakristo mpaka tuwapige bakora ndio muelewe hapa jamani. Kuna sababu ya kupiga bakora hapa, si mafundisho yako wazi hapa. Chikawe mpaka anazeeka, mimi kanizidi umri. Mimi na miaka kama inakaribia miaka 54 sasa hivi. Nakaribia miaka 54, na maana na 53 hapa. Huyu kanizidi, ni mtu mzima. Mimi mpaka leo anazeeka, amenizidi umri. Lakini hajui andiko mpaka leo, anapatapata tu mambo oya oya za mtaani. Endelea baba. Leo mtakoma.
Na hatimaye sasa,
Hatimaye
wakavishwa jezi jipya
wakavishwa jezi jipya la kuitwa.
la kuitwa Wakristo.
Kwa hiyo Ukristo ni upagani umeboreshwa tu. Yaani mtu akifanya nini kumpaka rangi. Endelea baba.
Asili ya Ukristo wa leo,
Asili ya Ukristo, sikilizeni vizuri sasa. Asili ya Ukristo wa leo, maana kuna ule wa zamani.
Antiokia ndio mji wa kwanza
Ukutokea Antiokia huko ndio kwanza jamani, sio Yerusalemu.
wanafunzi kuitwa Wakristo.
Wanafunzi kuitwa Wakristo jamani, tuna nukuu yako wazi haya.
Kabla ya hapo hawakujulikana kwa jina hilo la Wakristo.
Kabla ya hapo haikuwa hajulikani popote. Endelea baba.
Asili ya Ukristo wa leo
Asili ya Ukristo wa leo na nani? Na nani?
unatokana na wapagani wa zamani.
Pagani. Wapagani wa zamani, maliza.
Wapagani hao walituletea sherehe, mila na desturi zao, tukaboresha mila
Wapagani hao. Ehe. Ndio. Jamani, uboreshaji tu umefanyika hapo. Ehe.
hizo za kipagani,
Wakaboresha mila hizo za kipagani.
na baadaye ukawa Ukristo wa sasa.
Baadaye ehe, ukawa Ukristo wa sasa. Kuna sababu ya kupigana bakora. Hivi kweli Wakristo wenyewe mnashindwa kusilimu kweli? Maandiko yako wazi hivi. Maliza. Endelea baba.
Tumepokea sherehe hizo na mila zifuatazo kutoka kwa wapagani wa kale, ikawa vile vile Krismasi, Easter Monday, Good Friday na hata jina la dini yetu wa Kristo.
Ehe. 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 Ndio. Ndio. Hata jina la dini ya Wakristo.
Wapagani wa Antiokia walitupangia nembo la jina la kuitwa Wakristo, na sisi tukachukua jina hilo kama kwamba imetoka kwa Mungu, wakati tunajua haitoki kwa Mungu.
Wapagani wa Antiokia. Aha. Tumelibe maskini ya Mungu. Kwa Mungu. Jamani, tumemaliza mjadala. Hakuna andiko. Yaani wewe pamoja na kuniangalia, hakuna andiko kisha hapa kwamba Ukristo dini ya Mungu kwenye maandiko. Oh, Waislamu wanasema Ukristo asili yao dini ya mbinguni. Kuja kwa hiyo ukiitwa kanisani ndio soma baba.
Mila za desturi za Wakristo,
Mila na desturi za Wakristo.
mila na desturi za Wakristo
Mila na desturi za Wakristo kwa kweli
kwa kweli ni upagani ulioboreshwa wa zamani.
Wakristo, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo
Yesu hahusiki kabisa na Ukristo wa leo.
Yesu. Jamani, hii nao iliyosimamia ni mimbari hii ya kanisa hii jamani. Nataka itumike hii ya kanisa, itoke andiko Ukristo dini ya Mungu. Andiko sio maelezo. Hatutaki maelezo ya kitabu, tunataka andiko.
Yeye Yesu yuko mbali kabisa na Ukristo.
Yeye Yesu. Yaani Wakristo na Yesu sawa na bangi na polisi. Havielewani kabisa. Sawa na mbingu na ardhi. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho, alafu akanukuu kitabu, akauliza, sina mimi tangu nimezaliwa, tangu nimeanza uhubiri na zaidi ya miaka 25 kwenda mbele, sijawahi kukataa kitabu. Akasoma kitabu kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsilimisha shetani akawa Muislamu. Sasa nikajiuliza huyu, ina maana ile 6:70 Yohana hujaiona kwamba Yesu anasema katika hao sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani. Mmoja wenu nyie, mwanafunzi wa Yesu alikuwa shetani.
Mwalimu, tuisome
Sasa andiko soma 6:70 Yohana. Kasahau.
6:70 inasema,
Maana nikitoa kwenye pasta mkorofi inasemaje?
6:70 inasema,
Na anasemaje?
Yesu anasema, Yesu akawajibu, je, nini sikuwachagua ninyi thenashara?
Ndio. Aha.
Na mmoja wenu,
Ni nani? Ni nani?
yani katika wanafunzi wa Yesu, ni shetani.
Katika wanafunzi wa Yesu ni na shetani.
Yani shetani wangu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na shetani wake. Sasa wewe unachokataa nini? Ila kitu ambacho mimi ninachotaka, anasema Muhammad kamsilimisha shetani. Alafu wajui mimi nyundo zote ninazo hapa. Lakini kwanza nataka kwanza watu wajue. Kwanza kwa mujibu wa mafundisho, Ukristo ni dini ya uongo. Kwanza tutakiwa nyinyi mthibitishe. Na ndio maana alipopanda Mwalimu Kesemee alitoa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Mkweli Mwaminifu kwamba baada ya kuondoka Nabii Isa wakazuka watu wakaleta itilafu wakaanzisha dini za uongo za Kristo. Alianza akafungua Na ndio maana hata mada ya kwanza kwamba Muhammad ni mtume uongo hajathibitisha mpaka tumemaliza. Kwa nini ninarudia haya? Nataka watu wajue tunayoyasema hapa. Mada iliyowekwa inatakiwa ithibitishwe. Mnaposema Muhammad sio nabii wa Mungu, nabii wa uongo, inatakiwa itoke andiko. Sasa sisi tumeweka mada Ukristo dini ya uongo, tumetoa maandiko na tumetoa ndani ya Biblia. Anasema mnasoma kidogo kidogo, mnanukuu sehemu tofauti. Lakini mimi nataka niwaambie, wanafunzi wa Yesu kabla haujaanzisha Ukristo ulioboreshwa gani, walikuwa Waislamu. Soma hiyo 511 Qur'an. Soma maneno yangu 111.
511 Qur'ani inasema
Tena naomba na hiyo ya Kiingereza hapo kwenye mayunga hapo nipe, kuna chini hapo kuna ya Kiingereza.
500 na
Soma hiyo hapo. Hiyo hapo tafsiri ya baruani hiyo hapo baruani.
hii
Huu 511. Naomba hiyo ya Kiingereza. Mwalimu, naomba ya Kiingereza. Tena nitakupa. 511. Baki medali kuna ya kanukuu.
511.
Only Bible, only Bible. Wewe only Bible. Wewe vipi wewe?
Nianze soma au nisubiri?
Soma kabisa. 511. Mwalimu tupo hapa.
511 Baruani.
Nasemaje?
Na nilipowafunulia wanafunzi wako, na nilipowafunulia wanafunzi
Nilipowafunulia wanafunzi wako kwamba
kwamba waniamini mimi na mtume wangu, wakasema tumeamini na shuhudia kuwa sisi ni Waislamu.
wakasema si ni Islamu. Jamaa sikilizeni, wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu, sio Wakristo. Wamekuja kuwasingizia baadaye.
Wakasema tumeamini na shuhudia kuwa sisi
Wakasema tumeamini ni nani?
ni Waislamu.
Ni Islamu. Sasa sikiliza Kiingereza inasema, and when I, Allah, revealed to Al-Hawariyun, the disciple of Isa, Jesus, to believe in me and my messenger, they said, we believe and bear witness that we are Muslim. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu. Anaweza akasema hiyo kwa sababu tu ya Kiingereza, Kiswahili tumesoma. Tusome yenyewe kwenye matini ya Kiarabu. Inasema wa idh auhaitu ila al-hawariyun an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhadu bi annana muslimuna. Hata kwenye matini imeandika muslimun. Kwa hiyo hawa walikuwa ni Waislamu. Hebu naomba soma sherehe ile ile 511. Soma sherehe. Sisi tunachokifundisha kimo kwenye maandiko.
511 sherehe yake sasa.
Na soma.
Ewe Mtume, watajie umma wako yaliyotokea tulipowatia hima kikundi cha aliyowataka Isa wamwamini Mwenyezi Mungu na
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Endelea.
mtume wake yani Isa, na wakamwitikia wakawa ndio wanafunzi wake mahsusi, na wakasema hao wanafunzi wake, tumeamini na shuhudia, ewe Mola wetu mlezi, ya kuwa sisi
Ndio. Ndio. Aha. Wanafunzi wa Yesu hao, tumeamini kwamba ni nani?
nia zetu na tunafuata amri zako, yani sisi ni Waislamu.
Aha. Yani ni Waislamu. Kwa hiyo Ukristo ni mmezuazua tu. Hakuna nabii yoyote aliyetumwa ulimwenguni ambaye alikuwa na dini ya Kikristo. Na ndio maana maandiko yanaonyesha Yesu hajawahi kutangaza dini ya Ukristo. Mmemzulia tu. Kwa hiyo dini ya Ukristo ni dini ya mtaani tu. Yaani kwenye maandiko inawezekana mnayo kwenye flash labda. Lakini kwenye maandiko hakuna. Inawezekana kwenye flash wanayo. Mimi sikatai. Labda kwenye flash mnayo. Ila kwenye maandiko hakuna. Kama ipo mje mtoe. Sasa hoja ya kwamba kusilimishwa, tutakumbana kwenye maswali. Alafu tuonyeshe kwamba majini waliosilimishwa Wakristo wana majina ya Kikristo. Alikuwa hana, utaishuhudia leo.
Insha Allah.
Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Shembogo, tunakushukuru sana Shembogo kwa ajili ya ufafanuzi uliotupa. Mwalimu, upande wa Ukristo tunaomba mje mtupe ufafanuzi zaidi. Tunaomba ufafanuzi zaidi kwa dakika 15 kwa zile hoja ambazo zimeibuliwa na Waislamu kwamba Ukristo ni dini ya uongo. Ili ikiwezekana hapa tutamke shahada, tusilimu, tusiwe kwenye dini ya uongo. Karibu sana.
Nashukuru sana kupata nafasi nzuri ili kuweza kuzungumza na dunia katika jambo ambalo liko mbele yetu. Kwanza nilipokuwa namsikiliza mwalimu, nikaanza kukumbuka maneno aliyozungumza mchungaji Medad pale mwanzo. Medad alizungumza maneno haya. Kwa mtu mwenye akili timamu, mtu mzima anayejielewa, alipaswa akumbuke. Medad alisema hivi kwamba ninyi mnazungumza vitu, inafika hatua mnajidhalilisha wenyewe.
Kwa sababu natoa vitu ambavyo havitiki kwa namna iwayo yote. Ameongea vitu vingi, nitavijibu kwa haraka haraka kwanza kabla dakika zangu 15 kuisha. Amezungumza katika somo lake alizungumzia kuhusiana na mwalimu mchungaji pale kuzungumzia habari ya uongo wa Muhammad. Naomba uninukulie kwanza katika Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 ukurasa 57 hadithi namba 855 inayoeleza Muhammad ni mtume wa uongo tu kwa sababu yeye alidhihirisha uongo, aliwataka watu waseme uongo. Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 ya 4 ukurasa 57 hadithi namba 855. Nimeweka alama.
Uongo wote ni dhambi, ila kinachomfaa Muislamu kwa jambo la heri.
Endelea chini hapo.
Unaweza kutumia uongo,
Muhammad anathibitisha ni nabii wa uongo kwa sababu anakubali ruhusa ya kusema uongo. Sisi katika Ukristo hakuna namna yoyote unaweza kuruhusiwa kusema uongo hata kwa gharama ya kifo. Endelea.
unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliohasimiana
Ndio. Muhammad anafundisha watu wapige uongo kama kawaida. Ndio maana tuna viongozi leo waongo waongo tu kwa sababu ya nini? Maelekezo ya Muhammad tu.
au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Uislamu.
Inatosha. Kwa hiyo mimi naweza nikadanganya leo ili nimfanye mtu aingie kwenye Uislamu hata kama uongo. Na inakubalika katika Uislamu. Huyu ni nabii wa uongo, anafundisha watu kusema uongo feki, anazungumza vitu feki, unaingia katika imani ya Uislamu unakuta haviko. Kwa nini? Amewatrain watu wake kusema uongo ili mtu avutiwe hata kuingia katika imani ya Uislamu. Jambo jingine ambalo amelizungumza, amezungumza katika Suratul Maida, sura ya meza, aya 111. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wao, kwamba alimwambia Isa, ingawaje Isa na Yesu ni bangi na polisi, sio kwetu, hatumjui huyo. Akasema kwamba eti aliwaambia wanafunzi wa Isa, na wale wanafunzi wa Isa wakasema tunamwamini, tunakuamini wewe Mungu na sisi ni Waislamu. Qur'ani ni kitabu ambacho kinajichanganya. Hebu soma 3:7 kwanza. 3:7 Suratul Maida. Ni kitabu kinadanganya danganya tu, kinachanganya changanya mambo. 3:7 Suratul Maida. Sura Al-Imran. Ndio.
3:7 verse Imran.
Ndio. Na ndio kujidhalilisha, mnajidhalilisha.
Inasema hivi:
Mnaonekana kwa sababu tunatazama na dunia hapa. Endelea.
yeye ndiye aliteremsha kitabu hiki, ndani yake zimo aya muhakam nyepesi kufahamika, ambazo ndio msingi asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihati zinababaisha,
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Qur'ani inathibitisha kwamba ni kitabu kinachobabaisha ambacho kimetoka kwa Allah, Allah kampa Muhammad, Muhammad kawapa wajamaa na wao wanaendelea na ubabaishaji. Endelea.
kama habari za akhera,
Habari za ahera zinababaisha, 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 inatosha.
za peponi, motoni na
Sasa inatosha. Sasa akasema, ameeleza habari, wao wanasema ni Isa ambao wanamwamini kwamba ndio Yesu. Wakasema wanafunzi wa Yesu wamekiri kwamba wao ni nani? Ni Waislamu. Na 87 usinukuu hiyo 87 Qur'ani inasema Qur'ani inathibitisha yale yaliyokuwako kabla yake, kwa maana ya kwenye Torati, kwa maana ya kwenye Injili. Ili hoja hiyo iwe ya kweli, toa andiko lolote ndani ya Biblia ambayo wanafunzi wanasema sisi ni Waislamu. Only that. Hilo nimeifuta na haliwezi kujibiwa kwa namna yote. Nirudi kwenye jambo la tatu. Jiita mchungaji mkorofi. Hivi mtu mwenye akili timamu, mtu ameshajiita mkorofi, ana matatizo huyu ya akili. Wewe na amechanganyikiwa na neno eti mchungaji, kwa sababu hajui hata Allah naye ni mchungaji, Muhammad ni mchungaji. Mtu yeyote anaweza kuwa mchungaji, mchungaji wa ng'ombe ni mchungaji. Yeyote anayeongoza kundi kulipeleka mahali fulani ni mchungaji. Kwa hiyo amechanganywa eti kitabu. Sisi wa Kristo tuna kiongozi mmoja, tuna kitabu kimoja tu kinachotuongoza, Biblia peke yake. Na tukiwa na jambo lolote, Mungu ametuagiza tukatafute kwenye kitabu chake 34:16 Isaya. Hatuwezi kutumia vitabu si umeviokota jalalani, si umevitoa wapi. Sisi ni Biblia. Kwa nini sisi kwenye Uislamu tunatumia vitabu vingine? Qur'ani yenu imeruhusu 42:10 Qur'ani. Mkitilafiana katika jambo lolote, rudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa Uislamu, kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Ndio maana tunatumia vitabu vya kwenu. Nyinyi hamna ruhusa ya kutumia kitabu kingine chochote zaidi ya Biblia. 34:34:16 Isaya
34
16 Isaya.
inasema
Tukiwa na jambo lolote sisi wa Kristo tufanyeje?
Tafuteni kitabu cha Bwana mkasome.
Mungu anatuambia tukatafute kwenye kitabu cha nani? Cha Bwana. Ndio kitabu hiko tunatakiwa kutafuta, si vinginevyo. Si vinginevyo. Hatuna ruhusa sio ya kuokota sio kitabu kutoka wapi, kutoka wapi. Lakini jambo nyingine ameuliza katika